Karibu sana mpenzi mtazamaji, Ahadi ni Deni. Nilikuahidi kwamba nitakuwa nikirejea tuweze kujadili kuhusiana na sikukuu ya EID-UL-ADHA ambayo ni sikukuu wale ambao ni ndugu zetu wa Kiislamu walikuwa wakisherehekea hii leo. Ndani ya nyumba tuna imam ambaye atatueleza mengi kuhusiana na sikukuu hii ya EID-UL-ADHA na labda mengi zaidi kuhusiana na dini ya Kiislamu na baadhi ya sikukuu ambazo dini ya Kiislamu huweza kuadhimisha. Shukran sana Imam kwa kufika. Labda kwa ajili ya mtazamaji uweze tu kujitambulisha tena.
Okay, naitwa Imam Salim Charo, ni imam na mudir msikiti wa Madina Center Mbagathi Way.
Naam.
Naam.
Hey, karibu sana kwa TV47. Hii leo tutakuwa tukijadili kuhusiana na EID-UL-ADHA.
Naam.
Utueleze kwanza kabisa EID-UL-ADHA ni sikukuu ya aina gani, ni nini, inamaanisha nini?
Idul Adha ni sikukuu kwanza, kwa sababu kuna ili neno adha ambao ni udhiya, ambao ni kuchinja. Kwa hivyo ni Eid ambao ni ya kuchinja, na huwa katika kule kuchinja huwa tunarudisha zile kumbukumbu za nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Tunajua alichukua muda kabla apate mtoto, na alipopata mtoto wakati mmoja Mwenyezi Mungu akaja akamuonja, akampatia mtihani, akamwambia aweze kumchinja mwanaye.
Naam.
So ile sacrifice ambayo alifanya, ule uaminifu ambao aliweza kumwonyesha Mwenyezi Mungu, ndio huwa ambao huwa tunaendelea na wao.
Naam.
Ndugu zetu ambao walioko Hajj huwa wanapiga hizo hatua, na sisi huku huwa tunaadhimisha kwa kuchinja. Naam.
Labda tueleze pia tofauti ya EID-UL-ADHA na Eid ul-Fitr ni gani?
Idul Fitr, kama vile neno ilo fitr ni neno la Kiarabu pia, inamaanisha futur, ni kule kufuturu.
Naam.
Na mara nyingi ikiwa tutarudi pengine kwa msingi zaidi, utakuta tunapofunga mchana mzima huwa tunafuturu wakati wa jioni, na ile futuru hata maana yake halisia ni breakfast. Ni ile to break the fast. Unaona ukilala usiku, asubuhi unapoamka you take your breakfast. So kwa hiyo ile breakfast ni kana kwamba usiku ulikuwa umefast, asubuhi unafanya nini? You break your fast. Ndio hiyo breakfast. So ndio hiyo wakati mchana mzima unapofunga, jioni yake ndio unakuwa ni mwenye kufungua kufungua ile saumu.
Naam.
Na sasa baada ya kufunga siku 30, 29 ama 30, sasa ndio unakuwa ni mwenye kusherehekea sasa kufungua sasa, kuwa ni mwenye utakuwa ni mwenye kula sasa kutoka pale hivyo kuendelea. So kwa hivyo huwa ni sherehe ya kuadhimisha kufungua, na pia tunaadhimisha ile nguzo ya nne ya Uislamu ambayo ni kufunga.
Naam.
Na hii Idul Adha huwa ni katika kule nimetaja kuchinja, ambapo pia ni kuadhimisha pia katika nguzo ya tano ya Uislamu ambao ni hija. Naam.
Pia utatueleza kwa nini kuchinja ina ishara gani kwa dini ya Kiislamu?
Yeah, katika kuchinja kwanza ni katika ibada na ni katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda.
Naam.
Na utaona katika mafunzo tumeambiwa hakuna kitendo ambacho humfurahisha Mwenyezi Mungu siku kama hii kuliko yani ule umwagaji wa damu katika kwa kuchinja wale wanyama. Kwa kuwa unapomchinja ule mnyama pia Mwenyezi Mungu anatuamrisha fakulu minha, kuleni kutoka na wale wanyama, wa at'imul ba'is al-faqir, na kisha muwalishe wale ambao ni maskini, wale mafakiri. So kwa hivyo si kula peke yake. Kwa uwezo wako utachinja mbuzi, kwa uwezo wako utachinja ng'ombe, kwa uwezo wako utachinja na ngamia, na hata ukiweza mbuzi zaidi ya moja. Lakini pia kuna kula wewe na familia mkafurahia mkasherehekea. Na pili kuna kuwalisha wale ambao wanahitajia katika jamii, ambao ni maskini na mafukara. Pia kuna hilo sehemu lao. Na hata kama ni mnyama mmoja tumechinja, tunatakiwa tumgawanyishe ule mnyama mara tatu. Nyumbani ule, fungu lingine upatie maskini, na fungu lingine utoe kama zawadi kwa marafiki na majirani na wale watu ambao tunawajali. Ndio.
Na pia umezungumzia kuhusiana na wanyama ambao mnachinja.
Naam.
Tueleze ni mnyama yupi ambaye hafai kuchinjwa kwenye EID-UL-ADHA?
Kwanza kuna wale wanyama ambao asili yao wanaruhusiwa Kiislamu kuchinjwa.
Naam.
Kwa hivyo tunazungumzia mbuzi, ng'ombe, ngamia na mifano yake. So kwa hivyo ukipata swara mfano wa mbuzi, ukipata kama vile mbogo, wanaita nyati, ni mfano wa ng'ombe, na pengine hata jirafu na vitu kama hizo.
Ndio.
Mfano wake ni mfano wa ngamia, mfano wake. Hao ndio ambao wanaruhusiwa. Ila sasa katika hawa ambao pia bado wameruhusiwa, haturuhusiwi pia kuchinja mnyama ambaye yuko na aibu.
Pengine mnyama alivunjika mguu, mnyama sijui pembe alipigana akavunjika pembe moja sana, pembe moja moja nusu, sijui sikio limekatwa limefanyika nini.
Naam.
Yani mnyama yote ambaye ana aibu, mnyama ukimtizama unaona ni mgonjwa na ila we mwenyewe ukipatiwa hata huwezi penda.
Afya yake labda.
Kwa sababu pia kuchinja, Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu hana haja na damu inayomwagika wala hana haja na nyama ambao tunaochinja. Lakini anachokihitaji kutoka kwetu ni uchaji Mungu. Kwa hivyo wewe una uwezo wa kuchinja ngamia, kwa nini uchinje mbuzi? Una uwezo wa kuchinja ng'ombe, kwa nini uchinje mbuzi? So kwa hiyo ni katika ule uchaji na vile nimetaja, si kuwa ati sasa ngamia mzima sasa utakula wewe peke yako. Kuna kule utashiriki na watu pale, kuna marafiki, kuna majirani, kuna jamaa katika familia, na pia kuna watu ambao ni maskini pia ambao wanahitajia. Sasa wote hao tunakuwa ni wenye kuwajali, na hapo ndio ule uchaji Mungu unakuwa ni wenye kupatikana. Naam.
Na pia umezungumzia kuhusiana na kile ambacho unachinja, mnyama ambaye unachinja asiwe na dosari.
Naam.
Ni lazima kuchinja?
Kuchinja ni kwa yule ambaye ni mwenye uwezo, kwa sababu kuna hawa maskini. Sasa ikiwa hana huo uwezo, kwa hivyo yeye hatawajibika kuchinja.
Naam.
Lakini ikiwa una uwezo wa kuchinja lazima uchinje. Na pia kuna jambo ambao hata saa ingine Waislamu hukosea, utakuta tutakimbilia kununua makanzu mapya na nini mavazi, tuonekane ile siku tumevaa vizuri. Na kumbe ile gharama ambayo tunaingia katika kununua haya mavazi ingetutosheleza kununua mnyama. So kwa hivyo huo ni makosa nyingine. Lakini almuhimu ni kuwa yule yeyote ambaye ana uwezo angaa anaweza kununua mbuzi hata mmoja, awe ni lazima anunue. Naam.
Naam. Na pia tutazungumza kuhusiana na masharti ya kuchinja, maana umesema mnyama asiwe na dosari, na swali nikahitaji niulize pale.
Naam. Naam. Naam.
Umesema mnyama ambaye anafaa kuchinjwa asiwe na dosari na pia asiwe labda chongo, mguu wake hauko sawa.
Ndio. Naam.
Kuna wanyama ambao labda utapata aliwekwa alama fulani, labda wengine wakakatwa masikio ili kuweza labda yule ambaye anamchunga aweze kutambua kwamba ni mnyama ama mnyama mfugo fulani ni wake.
Ndio. Naam. Ndio. Ama ni mnyama wa mtu fulani.
Ndio hiyo.
Ndio.
Je, huyo utasemaje?
Ndio. So katika hayo pia kuna masala ambayo tunaweza tukayazungumzia, ikiwa kuwatia wale wanyama na haswa katika kama kukata sikio na nini, ikiwa inaruhusiwa.
Anafaa? Ndio.
So ni masala mazima ambayo yamezungumziwa kiusomi. Almuhimu ikiwa ni kukatwa sikio, ikatwa sehemu kidogo sana, ile ya kuweka ya kuonesha ile nini, isiwe itakatwa zaidi ya robo ya lile sikio.
Naam.
Pili, na saa ingine tunaona pia ni kama pia kumwadhibu yule mnyama, kwa sababu ni mnyama ambaye anakona roho na so kwa hivyo vitu kama kwa sababu ya ati uweze kutambua huyu ni mbuzi wa fulani, ima pengine kutia alama, kuweka namba na pengine ile ukatag, ukaweka tag na vitu kama hizo zinaruhusiwa. Lakini katika hayo kukata nini, sijui kufanya nini pembe, inakuwa ni masala ambayo kidogo kisheria yako restricted.
Aha.
Naam.
Kwa masharti ya kuchinja ni kina nani wanafaa kuchinja?
Muislamu yeyote ambaye ako na uwezo wa kuchinja, ima anamiliki mbuzi ama ng'ombe ama ngamia, au awe ana uwezo wa kununua, kwa sababu sana pengine hapa Nairobi ufugaji uko restricted.
Naam.
Lakini kuna wakati kama huu wale wanyama wataruhusiwa, wataletwa na ukaweza kununua na nini. Ukiwa na huo uwezo basi utalazimika. Na usipofanya, tunaposema unalazimika ni kuwa usipofanya ni dhambi utakuwa unapata. Ndio.
Na ni mwanaume anafaa chinje, mwanamke? Je, ni kina nani wanaruhusiwa kufanya?
Wote wawili wanaruhusiwa kuchinja.
Ehe.
Ikiwa mwanamke ana ile roho anaweza stahimili kuona ile damu na nini, anaruhusiwa kuchinja hata akiwa katika siku zake. Naam, ila pengine kwa pengine ada zetu, tamaduni zetu hatujazoea wanawake wakichinja. Kidogo hapo ndio inaweza kutia walakini, lakini kisheria haswa inaruhusiwa kuwa mwanamke akachinja. Pili ni kuwa wanaume pia wanachinja. Naam, na pia katika kuchinja ni yule mnyama awe ni kwanza awe ni mwenye kukatwa katika eneo la juu la shingo, pali shingo na kichwa inashikana, zinaposhikana kichwa na shingo.
Naam.
Kwa hivyo asikatwe hii sehemu ya chini, pengine kwa kifua kwenda chini. Pili, alafu unapokata kile kisu lazima kiwe na makali. Lazima kile kisu kiwe na makali vizuri, kwa sababu kikiwa ni kisu ambacho ni kibutu tutakuwa tunamwadhibu yule mnyama.
Naam.
Na haitakiwi vile. Kwa hivyo inatakiwa kama ni kukata ukate mara moja na si ukate kama msumeno. Kwa hivyo ikiwa unapeleka mbele ama unarudisha nyuma ni mara moja, na iwe imekata mishipa minne. Kuna mishipa miwili ya damu, moja wa chakula na moja wa hewa. Hizo ama kama utakata moja ya damu na hiyo moja ya chakula na ya hewa itakuwa iko sawa. Lakini ukiwa utakata sehemu uache mingine, utakuwa umemjeruhi yule mnyama, na sasa atakuwa sasa si mnyama ambaye umemchinja. Yule atakuwa ni maiti, ulimjeruhi akafa. Naam.
Kwa hivyo masharti ya kuchinja ni kwamba usimwadhibu mnyama.
Yule
Tunaona wakati ambapo tunafika kwenye kichinjio kuna namna tofauti pia ya kuchinja.
ndio. Ndio.
Wanasema labda kuweza kutumia ile bastola kuweza kumpiga mnyama pia ni njia rahisi ya kumuua.
Naam. Kiislamu hairuhusiwi kwa sababu yule mnyama unakuwa unamjeruhi, kwa hivyo itakuwa ni umemjeruhi kwa ile risasi zile ambazo huwa zinatumika katika kumpiga yule mnyama. Na unless kuna baadhi ya vipimo ambavyo vimewekwa haswa kwa wanyama wakubwa, lakini si kuwa ati atakapopigwa ile risasi iwe ndio itakayomuua. Ni ile tu ile kumneutralize kidogo akawa ni mwenyewe kuchinjwa, yani asilete ile resistant na nini. Ila sana kunahimizwa asiwe ni mwenye kupigwa, achinjwe tu kichinjo cha kawaida, kwa sababu hata unapomchinja ile damu hutoka sana katika mwili. Na unajua kitabibu maradhi sana huwa katika damu. So kwa hivyo akiachwa yule mnyama akichinjwa, akitupatupa miguu hutoa ile damu kwa wingi, na inakuwa iko safe zaidi kwa watu kutumia kuliko pale umeistan. Baada ya kustan pengine haitatoka damu enough na vitu kama hizo. Ndio.
Na Imam, nahitaji niulize swali.
Naam.
Iwapo sitachinja, niamue kwenda kwenye bucheri ninunue nyama, je, hiyo inaruhusiwa?
Naam. Ndio. Kama ni unataka kula ni sawa, we nenda ununue, lakini si tunazungumzia ibada.
Ndio.
Na hii ibada ni kuwa ni uchinje, alafu kisha ukatenga chakula chako mwenyewe na ukapatia maskini na ukatoa zawadi kwa ndugu na marafiki na majirani. Naam.
Ni mila na desturi za Kiislamu.
Ndio.
Na pia kuna swali nahitaji nikuulize sana, maana imefika wakati ambapo kama Waislamu mna namna vile ambavyo mnafanya mambo.
Ndio.
Umefika hapa nikakupa mkono labda ukuweza kupokea.
Naam. Ndio.
Je, ni kwa nini? Kwa sababu leo tunazungumzia kuhusiana pia na mila na desturi, kwa nini labda hiyo hairuhusiwi kwenye Kiislamu?
Naam. Ya Kiislamu restriction sana ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kuwa mwanamume na mwanamke ambao sasa hawa tunawaita ajnabi, ni ajanib, yani kuwa hatuna uhusiano na tunaruhusiwa kuoana. So kwa hivyo hatufai kuwa na ule undugu wa karibu, na kwa sababu ukiangalia tu mambo mengi ambayo hutokea katika huo mkono, unaelewa kuna ka chemistry kanaanza polepole, kesho tukuje tena hapana, we ni colleague, we ni jirani, ukule hug. Kutoka hapo ni mambo gani yanakuwa ni yenye kuendelea.
Aha.
So kuzuia haya mambo yote maanini inakuwa hatupeani ile mikono. Unaelewa? Na mtu ambaye ni ajanib, kama ni mtu ndugu yako, mtu ambaye huwezi kumuoa, mama, ndugu, na watu kama hao, mtoto wako ama kama vile mtoto wa ndugu yako, ni watu ambao hauwezi ukawaoa. Wale unaruhusiwa, utawasalimia, utawapatia pambaja na mambo yote, lakini mtu ambaye unaruhusiwa ndio ambao haturuhusiwi. Na hivyo wanasema huanza kwa macho. Leo kaangalia ukasema leo fulani unakaa vizuri na nikakucompliment leo, nikakupa mkono, kesho na ikaenda ikafika. So kwa hivyo inakuwa kisheria tumewekewa that limit. Naam.
Ni katika huu wakati ama ni kila wakati?
Ni wakati wote throughout. Naam.
Aha.
Naam.
Ni desturi ya wale ambao ni Waislamu.
Huo ni katika mafundisho ya Kiislamu ndio. Naam.
Na sasa tunasherehekea EID-UL-ADHA.
Naam.
Pia tulikuwa tuzungumzie mengi kuhusiana na sikukuu yenyewe.
Naam.
Sikukuu yenyewe ukasema ni kuchinja na kuja pamoja kusaidia wale ambao labda hawajiwezi. Hii leo sijui kwako, kwa mtazamo wako umeona kama Muislamu mmeafikia kile ambacho labda tamanio lenu lilifaa hilo?
Ya, alhamdulillah, kwanza imeafikiwa. Mfano kama pale msikitini kuna huo taratibu. Unakuta hata kuna Waislamu yeye ununua mbuzi wawili ama watatu.
Aha.
Akasema hii moja utachinjia utapatia maskini, na idadi kubwa ya watu wanakuwa ni wenye kupokea. Kisha pili unakuta Si sherehe ambayo iko leo peke yake.
Naam.
Itakuwa ni yenye kuendelea mpaka siku ya Jumatatu.
Kwa siku tatu.
Sasa ukiongeza leo itakuwa ni siku 4.
Jumatatu. Naam.
Naam. So kwa hivyo itaendelea na siku zingine 3. So kwa hivyo yule ambaye pengine hakuweza kuchinja leo, kesho bado utaona watu wataendelea kuchinja. Na yule ambaye hataweza kesho ataweza siku ya Jumapili, na yule hakuweza huenda akamalizie siku ya Jumatatu. Naam. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Naam. Ndio.
Katika kutenda wema, maana inaonekana kwamba EID-UL-ADHA ni kutenda wema.
Ndio.
Wale ambao ni maskini, kando na kuweza labda kuwaleta wakati wa EID-UL-ADHA, kuwapa chakula, kuwapa labda mavazi, kando na hiyo, kama dini ya Uislamu mnafanya nini ingine?
Naam. Kuna mengi kwa sababu kuna kuanza kuwapatia kama ile nyama, na kuna saa ingine tunakuwa ni wenye kuandaa chakula, tunawaalika, tunashiriki na wao, na kuna mengi ukiangalia mfano kama ni mayatima, pia tutajaribu tuwafanye wajihisi, yani wasihisi ule upweke kuwa wameachwa na wazazi wao.
Naam.
Huenda tukawatazamia mavazi na nini na vitu kama hizo. Na utakuta kuna taratibu nyingi na watu wengi wanafanya na mipangilio, utakuta hii mataasisi mbalimbali ama misikiti wako na taratibu zao tofauti. Kwa hivyo kuna watu ambao watafanya ile shughuli kuwasaidia mayatima. Kuna wale ambao watakuwa specific na wajane, kuna wengine watakuwa na watu mbalimbali ambao yani kuna wale watu ambao ni targeted, wanajulikana katika jamii wanahitajia. So utakuta taasisi mbali ama misikiti ama nini wana taratibu fulani ambao wanakuwa ni wenye kufanya, na pia na watu binafsi pia. Kwa sababu pengine unaishi lakini unajua jirani yako hapo huwa na mtihani. So kwa hivyo utafikiria vile utakavyomfanyia kama jirani. Naam.
Na unapozungumzia jirani, natumai kwamba si lazima mtu akue, ama iwapo kama wewe ni Muislamu, jirani yako awe Muislamu.
Naam.
Je, ni kitu ambacho kinafanyika kwa kila mmoja, kila Mkenya? Kama wewe ni Mkenya, ni kila mtu ama utaangazia tu yule ambaye ni Muislamu?
Sana utakuta okay, unapotaja jirani, huwa jirani ni jirani.
Ndio.
Anaweza kuwa Muislamu na anaweza kosa kuwa si Muislamu. Na kuna watu utakuta kuna ule inaitwaje, watu wamezoea kwa sababu ni jirani, watu wanaalikana. Juzi Easter kuna wale ambao walikuwa wanaalika baadhi ya Waislamu, na sasa hivi imekuja ni ya Kiislamu, tunawaalika wale ambao si Waislamu. Na pia na inategemea pia na jamii ni watu wa aina gani, kwa sababu kuna watu ambao wao maisha yao yote wameishi wamezoea, kuna hii interaction ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Ndio.
So kwa hivyo kwao inakuwa ni rahisi. Kuna wengine kidogo wameishi sehemu ambayo hawajazoea kunini, so kwa hivyo yeye akija, yeye atafocus sana na Muislamu, lakini si kuwa amekubagua ama amekutenga.
Kweli.
Saa ingine hata anahisi anaona nitaanzaje ama nitaanzia wapi. Na pengine ukiangalia pia maisha hapa mjini siku hizi, ni kuwa yani saa ingine hata tunaishi hata huyo jirani hatumjui. Hutokea vitu kama hivyo. So kwa hiyo unakuta kuna hali kama hiyo, lakini katika mafunzo ni kuwa majirani lazima tu jue hali zao. Na hata si katika hizi sherehe peke yake, tunaambiwa katika siku za kawaida ukiandaa chakula mfikirie jirani yako.
Naam.
Na utakuta utaangalia katika maeneo ambapo Waislamu wa nini sana, utakuta kuna hayo mazoea. Ikifika jioni utakuta umeletewa bakuli nini na vitu kama hizo. Ndio. Naam.
Na pia kuna wakati ninaona Waislamu wanawaalika labda wageni kwenye majumba yao. Siku zingine naona kana kwamba mnawaalika pia kwenye misikiti. Utanikosoa iwapo sijasema lile ambalo lipo.
Naam. Naam.
Lakini swali ni je, wakati ambapo unanialika mimi kama labda dada ambaye si wa Kiislamu, nafaa nivae vipi?
Naam.
Ni lazima labda niweze kuvaa buibui, nijifunge ama vipi?
Ya, huwa ni vizuri ile kuheshimu mila ya watu, kwa sababu unakuta sisi asili yetu, mafundisho yetu ni kuwa wanawake waweze kujistiri.
Kweli.
So kwa hivyo ikiwa nitakualika nyumbani na nini, mke wangu amejistiri, amevaa vizuri, alafu sasa wewe kuja umevaa mavazi ya kiajabu ajabu kidogo, hata itakuwa si heshima pia. Nafikiri hata ni mfano mzuri tu, hata si masala na dini.
Kweli.
Ukiwa na mfanyikazi wa nyumba pale, niambie anafanya kazi anavaa miniskirt na nini, pia hata kidogo hata wewe
Utasikia
utaona huyu anasema yuko sokoni ama hali kama hiyo.
kuna kasoro kidogo.
So ni ile tu ile kuheshimu ile zile baadhi ya mila. Jua hawa watu wanajistiri. Kwa hivyo angaa tu jaribu uweze kujistiri katika hiyo hali. Na Hata bila pengine kusifia mavazi, lakini angaa yale mavazi yasiwe ni yenye kubana, kitu ya kwanza, na isiwe ni mavazi ambayo ni ile wanahitaji see through. Sasa kwa hivi utaona kwa ndani.
Mwili
Kwa hivyo iwe ni pengine mavazi mazito na nini yasijibane, itakuwa kwa uzuri.
itakuwa ni lazima pia nijifunike kichwa.
Ya, inakuwa inapendekezwa. Ya, kwa sababu ukiangalia hata katika vitabu wanawake wanahimizwa wafunike vichwa. Ndio. So ukiangalia katika Biblia inahimiza katika mambo masala kama hayo pia. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri, lakini sasa kwa kuwa sasa si imani yako, but consider ile kuwa na ile heshima. Unajua sitaki nikae nikulazimishe ukija sasa ukuje umevaa buibui kabisa na ile hali hauamini.
Naam.
Lakini kama nimekualika msikitini, kuna vile ambavyo tunavyokuja ni mzuri ukae ujue. Naam.
Pia turejelee kidogo kuhusiana na EID-UL-ADHA.
Naam.
Ni sherehe ambayo kwa undani kidogo inajumuisha nini na nini na nini na nini labda?
Kwanza inajumuisha mambo mengi, kwa sababu tumesema kwanza inajumuisha ni kuchinja na inajumuisha nguzo zote tano za Uislamu.
Kuchinja. Naam.
Kwa sababu kuna kusimamisha swala tano, kuna kufunga ndani yake kama jana tulikuwa tumefunga, alafu kisha ndani yake kuna kule kutoa sadaka, na pia kuna sasa huku kuchinja, na pia hija ambayo inakuwa inaendelea sasa hivi. Kwa hivyo inahusisha mambo mengi sana. Na sasa kama hizi sherehe hivi kama hivyo ambao tumezungumza, kuna kula, kunywa na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kusaidiana, kuangalia, kuwajali wale wasiojiweza katika jamii na katika hali zote hizo. Naam.
Sala tano kuhusiana nazo labda.
Swala tano hiyo tunaswali, hiyo nayo ni throughout, hiyo hainaga off. Haina off, ni tunaswali kuanzia alfajiri takriban tuseme saa 11:30. Alafu kisha mchana saa 7:15, kisha saa 10:15, na kisha jioni magharibi saa 12 takriban na nusu pia, na kisha mwendo wa saa 2 pia. Tunakuwa ni wenye kuomba kwa kila siku. Naam.
Nauliza tu pia niweze kuelewa, maana ni vizuri niweze kuelewa. Nimeona Waislamu wengi ama dini, watu kutoka dini ya Kiislamu, wakati ambapo mida ya maombi ama kupiga swala inafika, anasimama pale alipo na anapiga dua zake, labda ni sharti, na iwapo labda hutafanya vile, naelewa watu husema iwapo wewe unaenda Roma fanya kama wa Roma.
Ndio. Ndio.
Je, lakini nahitaji nijue ni sharti ama usipofanya lile inakuwa nini? Labda ni ile ambayo tunasema ni discipline ama vipi?
Ile ni nguzo.
Aha.
Na tunajua mfano nyumba kama hii haiwezi kasimama bila nguzo.
Kweli.
Ni nguzo katika Uislamu. Na pili ni ibada ambayo tumeamrishwa. So kwa hiyo ni lazima tuitekeleze, na usipoitekeleza kuna dhambi. So kwa hivyo lazima uitekeleze. Na utaona ikiwa hata ukiwa mgonjwa umeambiwa hauna excuse ya kutoitekeleza, kwa sababu ile inakupatia muda wa wewe kuwasiliana na Mola wako. Bila any intermediary, bila kizuizi chochote na nini, ni direct, ni wewe na Mwenyezi Mungu. So umepata that opportunity, na wewe pia unaifanya nini? Unaipuuza. Ni kuonyesha ni kama wewe umejitosheleza, ni kama huhitaji kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na pia ina faida nyingi sana, kwa sababu pale ndio kuna binadamu tunateleza, tunakosea hapa na pale. Ukienda katika swala kuna msamaha wa madhambi. Na pia unapoitekeleza utakuwa umetii maamrisho ya Mwenyezi Mungu na unakuwa ni mwenye kupata malipo kwa kuitekeleza ile ibada. So kwa hivyo ni jambo kubwa sana katika Uislamu, bal hata tunaambiwa hii ndio ambayo ina determine kuwa wewe ni Muislamu halisia ama kama si Muislamu. Na kwa sababu mtu atajiita yeye kuwa ni muumini, lakini uumini wake tutaujua vipi? Kwa hivyo ikiwa anasimamisha swala, si tunamfikiria kuwa ni mtu mwema. Ikiwa hasimamishi, sasa tunamuona yule ni mtu mwingine. Ndio. Naam.
Na ni kitu ambacho kinanifurahisha maana inaonekana kuna discipline na pia unaelewa kwamba vile ambavyo umesema kwamba foundation, kwa kila kitu kuna foundation.
Naam. Ndio. Naam.
Turejelee EID-UL-ADHA.
Adha, naam.
Wakati ambapo labda umesema inaenda kwa siku 4 sasa, kuchinja, kula, kusaidia maskini, kupiga sala, ni lazima hilo litekelezwe, na iwapo labda hutaweza, Je, inakubalika kwamba labda ukaweza kupiga sala nyumbani ama ni lazima ufike msikitini?
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Kwa wanaume tumelazimishwa kwenda msikitini.
Aha.
Tunalazimishwa kwenda msikitini. Kwa wanawake ndio ambao watafanyia nyumbani. Lakini sasa unless kuna sababu ya kukufanya wewe usiwe ni mwenye kwenda msikitini.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo ni desturi ya Muislamu kwamba afike msikitini.
Ni desturi. Ndio. Afike msikitini.
Ehe.
Muislamu mwanamume.
Ehe.
Ndio.
Naam. Na umetueleza mengi zaidi kuhusiana na mnyama, hasa hapo kwa mnyama yule ambaye anafaa kuchinjwa, na nilihitaji pia niulize, ukasema ni ng'ombe, mbuzi na ngamia na jamii zao.
Ndio. Naam. Na ngamia. Na jamii zao. Ndio.
Katika Ukristo kunaonekana kuna wale mifugo ambao labda miguu zao sijui nyinyi wanakwato na hizo zote, sijui wapo dini ya Kiislamu inazingatia yale?
Ndio. Kwa wanakwato na nini. Ndio, ndio. Ndio, so kwa hiyo nilitaja wale wanyama ambao asili yao wanaruhusiwa, lakini pia wakiwa na hizi aibu hawataruhusiwa kuchinjwa kwa udhiya.
Oh.
So kuna kundi la pili la wanyama ambao hawaruhusiwi kabisa. So kwa hivyo tukianza kuzungumzia hao wanyama, wanyama ambao tunaita ni muftaris, ambao huwinda. Huwezi kula paka, huwezi kula mbwa, huwezi kula simba, huwezi kula hiyo
Sungura,
sungura iko na maneno. Kuna nini very technical, japo inaruhusiwa generally.
kuku.
Kuku analiwa, samaki, mnyama yote ambayo ni wa baharini anaruhusiwa, isipokuwa wale ambao wako proven kuwa wana sumu. Nguruwe nafikiri ni kitu ambao kila mtu anajua kuwa haruhusiwi Kiislamu. Naam.
Na hata hivyo umesema pia yule ambaye anafaa kuchinja lazima awe Muislamu.
Ndio.
Nikaweza kuangalia kwenye mtandao kuhusiana na EID-UL-ADHA na nikaona kwamba wengine, maana wengine labda hawana ujuzi wa kuweza kuchinja, wakaamua kutafuta mtu labda kwa kando akaweza kuwachinjia, labda akaweza kuleta ile nyama, sijui ile amekosea, maana labda nitachagua mimi kama wewe kama Muislamu, labda uchague mtu ambaye si Muislamu achinje.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Je, atakuwa amekosea?
Asili ya kwanza mnyama lazima achinjwe na Muislamu.
Aha.
Kwa kuwa hizi sharti zote ndio tunatizama, na pili ni kuwa kuchinja ni ibada.
Aha.
Licha ya kuwa pengine sasa hivi tuko kwa msimu ambao ni wa kuchinja, lakini wakati wowote ambao tunapochinja ni ibada. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia faswali, ile swala tano ambayo nimetaja, ambayo nimesema ni lazima.
Naam.
Faswali lirabbika, uswali kwa ajili ya Mola wako. Na hiyo ndio amri ambayo imetupatia kuwa lazima tuswali mara tano kwa kila siku. Asema wanhar, na pia uchinje kwa ajili ya Mola wako. So kwa hivyo unaona hii ni ibada. Kwa hivyo wakati unapokula, si chakula tu unakula tu na enjoy na jifurahisha, pia ni ibada. So kwa hivyo na lazima kile chakula ambacho unakula kuna vile Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Hiko chakula lazima kiwe ni cha halali. Hiko chakula kama ni hawa wanyama lazima awe na hizi sifa ambazo tumetaja.
Naam.
Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwanza ana afya nzuri, ni mnyama ambaye kwanza tunakula si maiti, si ile tunaita nyamafu. Kuna anagongwa na gari anakufa hapo, ashachinjwa mara moja akatolewa ngozi na watu wakagawiwe nyama. La. Ama saa ingine nyati huingia kwa vijiji ama kwa shamba, anapigwa risasi na KWS, anachinjwa kijiji mzima.
Anauawa.
La. Lazima awe ni mwenye kuchinjwa kisheria. Na wakati unapochinja lazima ulitaji jina la Mwenyezi Mungu.
Aha.
So kwa hivyo hapa katika kulitaja jina la Mwenyezi Mungu ndio hapo ndio kwenye kazi.
Naam.
Kwa hivyo lazima useme Bismillah Allahu Akbar, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Aha.
Ama kwa sasa hivi unapochinja unasema Allahumma hadha minka, yani huu mnyama ametoka kwako, na mchinja kwa ajili yako. Sawa? So kwa hivyo unaona hii ni utaratibu wote ni wa ndio.
Ibada.
Na tena ni kwa nini restriction iko kwa Uislamu?
Naam.
Kuna mtu atatoka tu asema mi kazi yangu iende vizuri, akuja aseme mimi nataka cheo. Sawa? So kwa hivyo yule ata make decision aseme awacha niende nitafute, zamani tulikuwa tunahitaji Karumanzira, sio? Aenda kutafuta mganga. Ambapo tafutia kondoo mweusi. Kwa hivyo utakapomchinja yule kondoo mweusi, umemchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hautakuwa umemchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ama mtu akakwambia mchinje lakini taja haya majina. So kwa hivyo hizo ni mambo ambayo tunaita ni shirki na nini, na Uislamu hauruhusu. So ndio tunasema unapochinja Lazima achinjwe kwa jina la Mwenyezi Mungu, wala si jina la Muhammad wala la mwingine yeyote.
Aha.
So na ndio maana unakutanga restriction, hapana, huyu mnyama amechinjwa na Muislamu. Ndio unakuta kuna matatizo kama hayo.
Oh.
Ndio.
Muda umetupa kisogo Imam, lakini lazima nikupe sekunde 30 labda za kuweza kutamatisha na pia utupe advice kuhusiana na kile ambacho labda ungehitaji useme.
Naam. Kwanza ni kuwatakia Waislamu wote Eid al-Adha al-Mubarak. Tuweze kushiriki na wale wasiojiweza katika jamii na tuweze kufurahikia na tuendelee na takbirat za Eid mpaka siku ya mwisho ya ama tashiriki siku ya Jumatatu baada ya salatul asr. Eid Mubarak.
Naam, shukran sana Imam kwa kuitikia wito wa TV47 na nimeshukuru sana kwa kuzungumza nasi. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumeweza kutamatisha taarifa za upeo wa TV ama TV47 Weekend, na pia tukaweza kuzungumza na yule ambaye ni Imam Salim Charo kuhusiana na sikukuu ya EID-UL-ADHA. Ametuelezea mengi na iwapo tungepata wakati zaidi tungeweza kuzungumza, lakini muda umetupa kisogo. Tunakutakia usiku mwanana. Jina langu limekuwa Chichi Josephine, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Walter Juma. Usiku mwanana.